Turudi sasa kwa mimi, nina watoto watatu. Wa kwanza ni binti wa kike, wa pili wa kiume, watatu wa kike. Wa kwanza yuko Arusha, wa pili amesomea mambo ya HR na mambo ya utawala, ana degree hiyo. Wa pili ni dokta, yuko Muhimbili, yuko na NGO moja anafanya nayo kazi Muhimbili. Watatu ni huyu wakili, ni wakili, alimaliza law school hapo 2020 kama sio 19 20, maana nishasahau tena. Sasa huyu binti alipomaliza tu, wakati yuko field alifanya kazi kwenye kampuni moja ya mtu binafsi. Alipomaliza chuo nini, alipomaliza hapo law school akamchukua akamwajiri, akawa ni msaidizi wake. Lakini ile ofisi ilikuwa inamlipa hela kidogo sana, tofauti na kazi zake na alivyosoma. Na hela yenyewe pia alikuwa alipi kwa wakati. Anaweza kukata miezi 5 hajalipa mshahara. Lakini kwa kuwa muda huo ni binti alikuwa hajali sana. Baadaye mwezi wa 8 20 na 21, tarehe 28 mwezi wa 8 2021 alifunga ndoa. Baada ya kufunga ndoa tarehe 12 mwezi wa 9 mume wake akafukuzwa kazi. Sasa uone jinsi gani yeye kazi yake haieleweki, haina mshahara wa kutosha, alafu mume hana kazi. Kwa maana hiyo sasa nilisimama mimi kama mama kuwasaidia kwa sababu tayari alishakuwa na mtoto wa kwanza. Alipomaliza tu honeymoon, amerudi honeymoon ana mimba. Kwa hiyo sasa ikabidi nisimame niwasaidie kama mama. Na huku pia niwafanyie counseling, maana yake yule binti yangu alichanganyikiwa kabisa. Yaani alishakata tamaa. Yaani kila wakati mama, sasa nifanya nini mama, mimi kwa nini mimi mama, yaani nimesoma, yaani kwa nini nafanya kazi na akili, yaani kwa nini? Nikamwambia wewe mtazame Mungu. Unajua watoto wangu ni wa Roma, ni bado hawajaokoka. Unaona, nikawapigia watumishi mbalimbali mwanzoni, Mchungaji Masika alimwombea, Mchungaji Manumbu alimwombea, Mwinjilisti Mwailolo anaifahamu sana hiyo kwa sababu nitoka naye mbali. Unaona? Baadaye sasa tunaenda, binti naona anazidi kukata tamaa. Anapata kazi, wenzetu sasa hivi wana apply kwenye online kazi, anafanya, anaitwa kufanya interview. Kila kazi ana apply lazima aitwe kufanya interview, anafanya. Na yeye alichokuwa anakiomba, nataka kazi ambayo niliyoisomea ndio hiyo niipate. Na ninataka kazi ya kudumu. Kwa hiyo akienda kufanya interview apati, anakosa. Yaani akirudi, yani akirudi utasema huyu mtu anaweza kuja kunywa vidonge wakati wowote. Kwa hiyo nikawa naenda nao hivyo tangu mwaka 20 hiyo 21, 22, mume hana kazi sasa. Baadaye ikabidi warudi kwa mama mkwe wake. Walishindwa kulipa kodi ya nyumba. Akarudi kwa mama mkwe wake. Huku naendelea kuwasaidia. Baadaye pale kwa mama mkwe wake, unajua tena mambo ya mama mkwe huko upande wa kiume. Yakamshinda. Mama, mimi siwezi kuishi pale, manyanyaso yamezidi. Yaani huyu binti ni amepita, ni binti mdogo, lakini mambo amepitia ni makubwa sana na mazito. Kwa hiyo nikasema hapa hapana. Muangalie Mungu, muombe Mungu, mtegemee Mungu. Kwa hiyo yani natamani imani yangu nimwamishie yeye, lakini haiwezekani. Yaani anakata tamaa kabisa. Basi nikaendelea kuomba, kuwashirikisha watumishi wa Mungu wanaomba, lakini ikafika mwisho mama alivyoanza huduma ile ya kumuonana na mtu mmoja mmoja. Nikamwambia uende kanisani ukaonane na askofu wangu akuombee, umweleze shida zako za mume wako akuombee. Sawa mama, naenda sasa hivi niko busy, naenda sana mahakamani. Maana alikuwa anaenda mahakamani, hiyo kampuni alikuwa mtu wangu anaenda mahakamani Jumanne na Alhamisi. Sijui sina muda. Kila umeenda ikifika Jumanne umeenda. Sijaenda mama, nienda mahakamani. Nikamwambia wewe, uko mahakamani wakati unamfanyia huyo mtu ambaye hakulipi mshahara, ina faida gani zaidi ya maisha yako wewe ya baadaye? Basi ikaenda hivyo mpaka mwenyewe Mungu alivyomgusa. Nilikuwa naomba Mungu amguse aje hapa. Kwa hiyo Mungu akaja akamgusa. Siku hiyo anasema mama, kesho Jumanne nini askofu wako yupo? Nikamwambia ngoja nipige simu ofisini, nikampigia Lisa. Lisa akasema mama kesho atakuwepo. Nikamwambia basi Lisa, naomba nisaidie kitu kimoja, kwa sababu alikuwa na saa 8 anatakiwa mahakamani. Nikamwambia nisaidie kitu kimoja. Nikamwelekeza binti anaitwa nani, yukoje, akifika hapo naomba basi mfanyie wepesi mama muone haraka kusudi saa 8 awahi mahakamani. Lisa akasema sawa. Basi akaja. Alivyokuja akaonana na mama askofu. Akamweleza shida zake. Akamuombea. Baada ya kumwombea akaondoka. Akanipigia alivyotoka, nimeombewa, nimeshaombea tayari. Nikamwambia sawa, amini tu imefanyika.
Unaona, akarudi mama, yani haikuchukua muda mrefu. Yaani hata mwezi sijui kama uliisha. Kwanza akapata kazi kampuni moja ya China hapo Makumbusho ya mkataba. Baada ya kupata hapo bado akawa ameapply sehemu nyingine. Alipo apply hiyo sehemu sasa ambayo ndio kubwa kuliko. Yaani ni kazi, maana kwa sababu nataka kazi ya permanent and pensionable. Na kazi yangu mwenyewe nilosomea. Nataka kazi yenye mshahara mzuri. Yaani akawa anatamka anavyotaka. Basi baada ya muda mfupi ikatoka hiyo kazi, aka-apply online, wakamuita interview. Akafanya interview ya kwanza, akafanya interview ya pili. Baada ya kufanya interview ya pili, yule HR wa kule akaongea naye vitu fulani. Akakaka akapotea kama wiki mbili yule HR. Akaanza tena, mama, mimi nimefanya lakini mbona HR nimeongea naye kaniambia hivi na hivi, afu mbona kapotea? Nikamwambia hapana, amekwambia nini? Akanieleza. Nikamwambia hivyo vitu alivyokuambia ina maana kazi umeshapata. Kwa sababu kama ungekuwa hujapata kazi asingekuuliza hivyo vitu. Kweli kumbe HR kule walikuwa wanaandaa mambo yao kwa ajili ya kumuita sasa aende kazini, sio hapa, ni Mbeya, sio hapa. Akasema mimi mama naenda kokote. Unaona sasa alivyo zile nini zao alizompa zile mkataba wao alivyosoma ule, akasema mama, maana tuna group letu na wanangu. Akatuma mule. Yani akafurahi, yani amefurahi. Wakampigia tarehe 19 unatakiwa uripoti Mbeya. Tafuta hela popote ulipo, ukifika tu utalipwa hela za 150,000 mara wiki mbili. Zeni tarehe 23 utalipwa mishahara yako ya miezi miwili. Kwa hiyo mwanangu akafurahi pale, yani alifurahi. Akasema mama, yani yale maombi niliyoomba na ile kazi nilikuwa naitaka ndio nimeipata. Sasa huko nyuma unajua mimi nilikuwa karibu sana na Mama Masika. Mama Masika alikuwa ananisaidia vitu vingi sana kwa ajili ya hawa watoto, maombi na nini tangu wako vyuo. Kwa hiyo hata hilo swala la kosa kazi, mtu wa kwanza kumpigia ilikuwa Mama Masika. Nilimwambiage Mungu akae salama huko alipo mbinguni. Nilivyomwambia akamwombea, akamtia moyo, akawa anawaombea. Nikawapa namba zao watoto wangu wote, akawa anawapigia, anawafanyia maombi. Sasa kumbe wakati anamwombea kuna kitu alimwambia, anambia wewe utapata kazi na mmeo atapata kazi. Maana yake mpaka mume wake alikuwa houseboy. Yaani mume wake alikuwa hafanyi kazi, ndio yeye analea watoto. Baadaye akapata na mtoto wa pili. Kwa hiyo akawa analea watoto, mwanamume yeye ndio anaenda kazini. Kwa kazi hiyo alipi mshahara. Unaona? Basi wanasema kwamba mume wako atapata kazi, lakini mume wako atapata kazi sio Tanzania. Atapata kazi nje. Anasema mama, unajua mama siku wakati ananiambia nilikuwa simuelewi. Anambia mume wangu atapata kazi nje, wakati hapa Tanzania hata tunatafuta hata 1000 hatuna. Leo nje anaipataje? Kasema mama, yani leo kanipigia wiki iliyoisha. Yani leo ndo nimeamini kile mama Sika alichonambia. Mume wake naye amepata kazi, amepata visa Poland. Kwa hiyo mwisho wa mwezi huu anaondoka anaenda Poland. Hata juzi wiki hilo iliyoisha mume wake alikuja hapa akamchukulia mke wake gari. Wameondoka jana kwenda nayo Mbeya. Yaani mipango ya Mungu ni kufumba na kufumbua. Yaani askofu yule mtoto nafikiri alikueleza. Mtoto alipita yule.
Sana sana sana.
Yaani mpaka ikafikia tu mimi nikasema huyu mtoto anaweza kajiua. Nilikuwa naogopa. Nikasema huyu mtoto huyu anaweza kunywa dawa akajiua, kwa sababu alikuwa akinitumia message au akinipigia simu vitu anavyonieleza. Yaani mpaka nikawa naogopa. Yaani mtu anakosa hela hata ya kula, hata mtoto anaumwa kwenda hospitali hana hela kumpeleka. Mimi natuma hela namsaidia kama, yani natuma, yani sasa yani ikawa yani mimi ndo kama kila kitu kwao. Kwa hiyo nakushukuru sana mama, nakushukuru sana mama kwa maombi yako, kwa kutuombea sisi na watoto wetu.
Amen. Amen.
Mungu amefanya. Yaani sasa hivi mwanangu anakula mema ya nchi.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yaani imagine kaajiliwa tarehe 19 karipoti mpaka leo. Yaani anakula mema ya nchi, ana furaha, yuko happy, ana amani.
Amen. Amen. Amen.
Yaani sio nimpe nini Mungu, sina cha kumpa.
Amen. Amen. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Nitakuimbia sifa, ujue kwamba nakupenda. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Nitate sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu.
Sana Bwana Yesu.
Sasa nikamwambia ukipata kazi, ukienda
Ndio.
huko kazini, ukikaa vizuri, ulete sadaka ya shukrani.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo hii sadaka
Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo ndiye Bwana.
Huyo ni Bwana huyo, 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 huyo ni Bwana huyo.
Huyo ndiye Bwana Yesu, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Yeye amefanya mema, huyo ni Bwana. Mpigie makofi. Anajibu maombi yetu. Huyo ni Bwana. Mlima wa moto ndio ni Bwana. Anapatikana Yesu. Huyo ndiye Bwana. Huyo ni Bwana.
nikamwambia ulete sadaka ya shukrani mbili, moja ya madhabahu, nyingine tumpe askofu Yusufu.
Kweli kabisa. Oh, hallelujah, hallelujah.
Na amezileta hizi hapa.
Hallelujah, hallelujah.
Naomba mama upokee bahasha yako hii hapa.
Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu.
Asante sana Bwana Yesu,
Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu.
Asante sana Bwana Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante sana Bwana Yesu.
Asante mama, nashukuru.
Hebu nisikie makofi kwenye nyumba ya Bwana. Yaani kutoka kuwa houseboy kupanda pipa kwenda Poland. Simpigie Yesu makofi ya shangwe. Na ukumbuke ya kwamba mshahara wake sio hela nyekundu, ni hela nyeupe nyeupe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Muujiza wako umekaribia. Muujiza wako umekaribia. Kile unacholilia pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Mama Njuu, Bwana akubariki sana. Mama Njuu amelia pekee yake na mtumishi wa Mungu.
Amina mama.
Leo ana furaha, anamtolea Mungu sadaka. Yamkini ulikuwa hukujui binti yake anapita hapo, ulikuwa hujui. Leo ndio umejua. Hebu msindikize kwa sadaka ya shukurani na Jehova atakubariki sana. Haleluya. Asante sana Bwana Yesu.
Asante sana Bwana Yesu, asante sana Bwana Yesu,